Mimi nakwambia yule
Tuona. Yule sema kama akatuona sio shauri yake.
Omari. Omari. Vipi ndugu yangu?
Safi bwana. Karibu bwana.
Asante sana. Ndugu yangu. Mbona nakuona leo haupo sawa?
Hamna, mimi niko kawaida tu, wala sina tatizo lolote.
Upo kawaida wakati nakuona ndugu yangu haupo sawa. Naomba uniambie una shida gani? Huenda naweza nikakusaidia.
Hamna, mimi niko sawa, wala sina tatizo.
Kumbuka kuna maneno ya wahenga anasema, kicha maradhi kifo humuumbua. Naomba uniambie una tatizo gani?
Da, ni kweli rafiki yangu, mimi nina shida. Nimekaa nikitafakari ni lini nitaepukana na hali ngumu ya maisha. Maisha ya kulima vibarua, maisha magumu sana ya hapa kijijini. Kwa hiyo nimekaa nikitafakari na kuwaza na pasipo kupata jibu.
Mimi naweza nikakusaidia ndugu yangu. Kutokana na nakumbuka nilikwambia kuna kakangu ana gereji.
Ndio.
Kwa nitakupeleka kwa kaka, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, hilo halina shida, kwa sababu hata mimi nimefikiria nijifunze fani, kwa sababu fani ndio itanisaidia sana kuliko hata kazi zingine. Kwa hiyo nitashukuru sana endapo utanisaidia.
Basi sawa, hilo halina shida. Nahisi kati ya kesho au kesho kutwa ujiandae nikupeleke kwa blaza akafunza masuala ya ufundi.
Basi sawa, mimi nashukuru sana endapo utanisaidia.
Sawa. Vipi kuhusu swala lako la sanaa ulioniambia?
Kuhusiana na masuala ya sanaa ya uigizaji, ila ipo siku tutaongea.
Basi haina shida ndugu yangu. Ubaki salama. Asante sana.
Ehe, bora hata Mama Samu nilivyokuona. Kwa sababu Mama Samu kijiji hiki unasifika kwa sifa ya uchawi. Na sisi tulikuwa kama wanaume tushachoka Mama Samu. Habari ya kila siku kujikata na maji ya moto Mama Samu, nilikuwa kama mwenyekiti wao nishachoka nakwambia. Mama Samu mimi nachokomba uame. Yaani kila siku hatulali kwa raha na wake zetu. Yaani Mama Samu tabia tushaichoka.
Wewe habari hizo umezipata wapi?
Habari hizo kaniambia basi, mimi nilikuwa naenda zangu shamba leo asubuhi. Mimi nilikuwa naenda shambani kwangu kaniambia habari hizo.
Mimi wala sio mchawi na sijaleta popo baya kama unajikanda unashiki kujikanda mwenyewe maji ya moto. Sio kweli.
Mama Samu, Mama Samu. Nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji naongea Mama Samu. Mimi nakuomba uame. Nishamaliza sina mambo mengi, mimi naondoka.
Mimi kwama siyami, nazidi kukaa hapa hapa.
Utahama.
Siyami.
Mama Samu utahama.
Kwa kwama siyami. Nakaa hapa hapa nipo.
Sawa utaona. Mama Samu unahama.
Siyami.
Utaona.
Mume wangu, hii tabia usiku imeanza lini?
Sio kwamba nimechelewa kurudi, nilienda kwa mwenyekiti kufuatilia masuala yangu. Sasa wakati narudi kwa mwenyekiti, pita njiani nikaitoa kibarua fulani nikawa naifanya ile kazi. Nimeenda kwa mtendaji sikumkuta. Kabidi mimi nichelewe pale kurudi.
Mimi naona upo serious na mtoto wetu kutoweka.
Mke wangu, sio kwamba mimi nalidharau swala hilo. Isipokuwa nilienda kwa mtendaji, hata hivyo sikuwahi kumkuta.
Mume wangu, mimi naona upo sawa kabisa kuhusu huyu mtoto. Maana unafanya mtoto kama wa jirani, kumbe mtoto wa kwako mwenyewe. Unachonifanya hivi kitu gani?
Mke wangu yule ni mwanetu sisi, tena nampenda ile vibaya sana, kama unavyompenda mtoto mwingine. Kwa hiyo mimi sijadharau bado swala hilo.
Halo,
Halo ndugu yangu Kijiko.
Vipi kaka Omar?
Ah, safi kwema.
Au kukwema sijui uko kwako?
Ah, safi bwana, siku nyingi sana tujawasiliana. Niambie.
Salama ndugu yangu.
Ndiyo, mama naye anaendeleaje?
Ah, mama jambo kabisa.
Sawa sawa.
Sasa kaka, mimi ndugu yako na matatizo makubwa sana.
Ndiyo.
Ah, matatizo haya nilikuwa nayo sidhani kama atakuwa sahihi kuongelea ndani ya simu.
Ndiyo.
Yaani mimi nataka nitoke katika kijiji cha huku nije kijiji cha huku.
Yaani utoke huko ulipo uje katika kijiji cha huko.
Hiyo kaka yangu.
Ah, kwa hilo mimi sikushauri. Tena sikushauri kabisa. Yaani kijiji cha huku kina matatizo, kijiji cha huku kina mitihani. Kuna jini anaitwa Popo Bawa. Jini huyo kazi yake ni kushenyeta watu na kashenyeta watu wengi sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo, moja haikai, mbili haikai. Nafikiria mimi mwenyewe labda mimi mwenyewe nije huko.
Kaka nisikilize kwanza. Hizo habari za popo bawa, habari za nini, lakini mimi na matatizo makubwa kuliko hata ya popo bawa.
Ah, sawa ndugu yangu, lakini huku jua huku kuna matatizo. Labda wewe umuelewi kwamba huyo mdudu yuko vipi au huyo jini yuko vipi. Kama ukija huku ndio utamuelewa, kwa sababu kijiji kizima watu wote wametaharuki juu ya huyo mdudu, na wengine wameondoka kabisa na kukimbia kutokomea wanavyopajua wenyewe. Mimi nakushauri ndugu yangu, kama unataka kutafuta sehemu nyingine, bora utafute kuliko kuja huku.
Basi sawa ndugu yangu, nitafanya taratibu nyingine itakayowezekana.
Basi sawa bwana, fanya hivyo.
Sawa, uwe na siku njema.
Haya, sawa.
Kwa hiyo kunikopesha tu mayai matatu tu imeshindikana.
Sawa, ndio, sio kwamba nimeshindwa. Nafahamu kuwa kukopesha ndio naweza nikakukopesha, lakini naomba nielewe. Ndo kwanza nafungua, ndo kwanza asubuhi ndugu yangu.
Nakuuliza swali moja, nataka unijibu tu jibu hii moja. Unanikopesha ama niende zangu?
Sio kwamba sikukopeshi na wala sio kwamba eti kwamba nimekunyima, hapana. Kukopesha ningekukopesha, lakini naomba nivumilie hata kidogo, ni angalau kidogo apatikane mteja hata mmoja.
Bado hujajibu swali langu. Unanikopesha ama niende zangu?
Nashindwa kukuelewa. Una force, unataka kwa lazima au unaomba?
Ah, sawa. Nashukuru. Mimi naenda.
Anko. Naomba unielewe yangu. Mimi nitakupatia vitu vyote ulivyohitaji, hata ukisema bure mimi nitakupatia. Hata sasa hivi ukisema urudi, nenda kukupatia vyote. Nakuomba nirudishie mtu wangu. Mimi vitu vyote ulivyohitaji nitakupatia. Hata ukisema kwa bure mimi nitakupa.
Kwa hiyo ulijifanya mjanja sana. Unajua kwamba ni mtoto mdogo kwangu.
Sawa, ndio hilo nalifahamu na nimeshalitambua kuwa kwamba mimi bado mdogo sana kwako, lakini naomba unisamee uweze kunirudishia tu mtu wangu.
Sasa sikia. Vitu nilivyovihitaji nataka vyote nikitoka hapa nivikute nyumbani. Nakupa dakika hii na ikiwezekana nusu dakika vyo vimefika.
Basi sawa, nimekuelewa, nitajitahidi vitu viweze kufika. Lakini kikubwa nachokiomba mimi, naomba niachie mtu wangu tu.
Fanya hivyo kama nilivyokuagiza. Nenda.
Sawa, naomba niachie mtu wangu.
Nenda.
Oh no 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 no. Oh no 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 no.
Nenda.
Ah, ah, ah. Mm-mm. Hivi.